Ni Front Page Recap. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika ni msimamo wa nchi. Rais Samia atoa mwelekeo wa Tanzania kimataifa, wachambuzi waunga mkono wakitoa angalizo. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Aliyeishtaki Chadema atimuliwa, Kishki alivyowapa majiko mabarobaro 130 da malori yanavyokwamisha huduma na Shinyanga inavyoteketea kimya kimya. Gazeti la serikali limeandika mawaziri waanika mafanikio ziara ya Rais Samia Urusi, maeneo 9 ya kimkakati yawekwa wazi, sasa yajayo yanapendeza kwa Watanzania yakihusisha dira ya taifa. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Ileje yatangaza kibano wasio na vyoo bora. Rais Mwinyi, teknolojia ya digitali ni ufunguo wa haki. Upande wa juu Majira limeandika wapewa 5 kwa kukusanya mapato. Katibu mkuu atoa mwelekeo biashara ya kaboni nchini. Vita Iran yatishia njaa na matumizi holela ya dawa yanavyoua kimya kimya. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika Dr. Mwinyi asema teknolojia itumike kuimarisha mfumo wa haki, asisitiza uwazi, usawa wa wananchi kwenye huduma. Kuna habari picha ikimwonyesha rais huyo wa Zanzibar akipokea tuzo ya kiongozi bora kutoka kwa rais wa chama cha mawakili Zanzibar Joseph Shaban Magazi, kutambua mchango wake katika uongozi, maendeleo ya jamii na kuimarisha utawala bora. Ujamaa msingi muhimu wa maendeleo, asema Wasira. Sensa ya uvuvi nyenzo muhimu kupata takwimu za sekta. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika Papa Leo aipongeza Uhispania kwa kupinga vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Jamvi la Habari gazeti lako limeandika Rais Samia aipeleka Tanzania katika ramani ya diplomasia ya dunia. Profesa Mkumbo asema ziara yake Urusi imeibua fursa mpya katika sekta 9. Zaidi ni katika ukurasa wa 4. Profesa Shemdoe asema walimu fundisheni tupate taifa imara. Madini, nishati na afya vyavutia kampuni kubwa za Urusi kuwekeza Tanzania, na dhana ya taka sifuri yafungua fursa biashara viwanda. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kutoka kwa wakulima na pia wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika ziara ya kiuchumi Urusi kuwekeza miradi ya trilioni 5 miaka 3, utalii mauzo kupaa. Kitila aeleza makubaliano maeneo 8. Zaidi ukurasa wa pili. Tanzania Singapore, hadithi ya urafiki, uhusiano, maendeleo. Al-Hikma Foundation yafungisha ndoa 130 da. Mwigulu asema wananchi wasaini mikataba ya ardhi. Balozi Ulanga aeleza siri uchumi wa Singapore ni katika ukurasa wa 7. Kafulila ataka fursa za PPP afya zitangazwe. Upande wa juu Habari Leo limeandika tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania, ufanisi mapato vyainogesha bandari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ahimiza mambo manne utoaji haki, na mawakili wa serikali wapewa masharti kesi binafsi. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Samia ataja siri kwenda Russia, agusia mkakati wa kukusanya marafiki kujenga nchi, diplomasia ya uchumi yafungua ajira, uwekezaji na fursa kwa vijana. Mawaziri walieleza mavuno ya ziara. Habari ukurasa wa pili na watatu. Utata halmashauri kununua kosta moja kwa milioni 316. Madiwani walalamika. Uongozi wa halmashauri.
Watetea ununuzi, TAKUKURU yaingilia kati, uchunguzi waanza. Habari ukurasa wa tano. Chadema yamfutia uwanachama aliyeishtaki kortini. Trilioni 1.2 za AFCON mbegu ya mapinduzi mapya kiuchumi. Korti yampunguzia adhabu aliyemuua mtoto wa kambo. Marekani yasema mali za Iran zitumike kufidia nchi za Ghuba. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika fursa lukuki ziara Rais Samia Russia. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. Rais Dr. Mwinyi afunguka faida mahakama kidigitali. Ujio wa rais wa Singapore nchini kielelezo cha kuimarika uhusiano kidiplomasia wenye miaka 45. Kihongosi aitolea uvivu Chadema. Upande wa juu Uhuru limeandika TCRA yataja kiwango laini zinazotumika kwa miamala. SMZ yafungua milango ya uwekezaji taasisi za fedha, na Dr. Mwigulu atangaza neema wakazi Iringa. Mwanahabari gazeti bora limeandika ziara ya Rais Samia Urusi yafungua masoko mapya kwa bidhaa za Tanzania. Balozi Kombo asema ushirikiano huo utawanufaisha wananchi wa kawaida kupitia ongezeko la ajira, uwekezaji, elimu na biashara. Soma ukurasa wa tatu. Serikali ya watoa hofu wakazi Sinza da ni kuhusu mpango wa uendelezaji upya wa eneo la Sinza wa mwaka 2026-46 ambao haulengi kuwaondoa wananchi katika maeneo yao bali kuboresha matumizi ya ardhi. Waziri Dr. Akwilapo asisitiza utekelezaji wa mpango huo utaongozwa na sheria, sera na taratibu za nchi, huku haki za wamiliki wa ardhi zikiheshimiwa kikamilifu. Dr. Mwigulu asisitiza uwajibikaji viongozi taasisi za umma, na Wasira asema ujamaa haujapitwa na wakati, ni msingi muhimu kwa maendeleo. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti vya kitoto, vya wakubwa, vya kike na vya kiume. Wanauza viatu kama vile njumu, mokasin za kike na za kiume, kubazi, sendro za aina tofauti, gambut, viatu vya mvua pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Kweli bei zao ni rahisi sana. Wapigie simu kupitia namba 0685 15 83 86. Mtanzania Leo limeandika mjane mwenye ulemavu aporwa nyumba Dodoma. Licha ya kuwa na nyaraka za umiliki halali, aamriwa kubomoa nyumba yake. Amekwenda TAKUKURU hakupata msaada wowote. Awatuhumu watumishi wa Dodoma Jiji kutengeneza hati feki kumpora eneo lake. Nimekwenda kwa naibu waziri wa ardhi, naye ameshindwa kunisaidia. Mkombozi wangu aliyebaki ni Rais Samia Suluhu Hassan. Inaendelea katika ukurasa wa tatu. Mkutano wa 114 wa ILO, Tanzania yajivunia mageuzi ya kidigitali katika sekta ya kazi. Dr. Habib ashauri serikali ipunguze gharama mafuta yanayosafirishwa nje ya nchi. Kioo Limited yatoa msaada wa vifaa vya milioni 150 kwa shule za Mkuranga. Na hotuba ya Rais Samia Urusi ni ushindi wa kiuchumi. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Samia asema Urusi haijasahau ukarimu wake kwa Tanzania. Profesa Mkumbo na Balozi Kombo waeleza manufaa ya ziara ya Dr. Samia nchini Urusi. Habari ukurasa wa pili. Dr. Mwigulu aagiza polisi kumsaka aliyetokomea na shilingi milioni 181 za mjane. Takwimu zinaongoza safari ya uchumi wa kijani dira 2050. Wanging'ombe yafaidika na uwekezaji wa serikali sekta ya afya. Makundi ya WhatsApp CCM yapigwa marufuku. Masauni aipongeza Inades kwa kuhifadhi mbegu za asili na kutunza mazingira. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu, lakini pia kuna habari picha ikimwonyesha Mhasamu John Ndimbo, askofu wa jimbo Katoliki Mbinga, akiongoza maandamano wakati wa adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya sherehe ya Ekaristi Takatifu iliyofanyika kanisa kuu la jimbo Katoliki Mbinga jana. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Yanga yampa Fadlu mtihani, anatakiwa kulipwa dola 600,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 1.5. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. Watatu mtegoni Simba SC kirafiki leo ni Ufaransa dhidi ya Northern Ireland, mechi itapigwa saa 4 na dakika 10 usiku. Kisa Trump ulinzi mkali Fainali NBA ni katika ukurasa wa 12. Bado siku 3 kuelekea kombe la FIFA la dunia. SMZ yatenga bilioni 5 AFCON 2027 na Pele chanzo vita Messi Ronaldo. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 18. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.